Ndugu yangu, leo nipo katika shamba langu greenhouse, wenyewe wanasema shamba kitalu. Shamba hili kwa sasa hivi nimepanda mazao aina ya matango kwa lengo la kufanya utafiti juu ya kilimo cha matango katika greenhouse, kwa sababu matango haya si yale matango halisi ambayo yanapandwa katika greenhouse. Haya ni matango ya kawaida, si matango chotara. Mara nyingi kwenye wakulima wengi wanapendekeza upande matango ambayo ni chotara, lakini mimi niliamua kupanda matango ya kawaida ambayo si chotara, matango ya kawaida kwa lengo ya kufanya research kwa ajili ya kutizama baina ya matango yanayopandwa, matango ambayo ni hybrid na matango ambayo si hybrid. Kwa sababu haya sio hybrid, nimeotesha kama mnavyojionea. Kiukweli yamestawi vizuri. Changamoto iliyoko humu kwenye greenhouse kwa matango ambayo si hybrid ni uchavushaji, kwa sababu matango haya yanategemea sana wadudu kwa ajili ya kuchavusha, tofauti na yale matango ambayo tofauti na matango yale ambayo hybrid. Hybrid yao hayategemei wadudu katika kuchavusha, unapotunua mbegu zake zinakuwa tayari zimefanywa uchavushaji. Sasa mimi nilikuwa najaribu kufanya research kuona tofauti baina ya nje na ndani, lakini humu pia nikatafuta njia ya kuweza kuchavusha ili matango yazae kwa kiwango kile ambacho mimi nafikiri yanaweza yakazaa kulinganisha na nje. Kwa hiyo humu tumeweka wadudu kwa ajili ya kuchavusha ambao ni nyuki pamoja na vipepeo. Nimejaribu kuchukua vipepeo nje kwa ajili ya kufanya research, nimeweka nyuki na vipepeo. Nyuki niloweka humu ni nyuki wadogo ambao hawaumi. Tutaenda kuwaonyeshea mzinga wao ili mradi muweze kuona. Kwa hiyo wanatoka kule wanaingia humu wanafanya uchavushaji na wanaendelea. Na kama mnavyojionea matango yamezaa tu vizuri. Kama mnavyojionea matango yamezaa tu vizuri. Kwa hivyo naweza nikawaambia wakulima, kwa sababu matango haya kidogo naweza kusema yanakuwa makubwa na yananyooka vizuri kama unavyoona, unaweza ukaamua kupanda matango ambayo si hybrid katika mashamba ya greenhouse na unaweza ukapata tu matokeo mazuri kama unavyojionea. Mimi binafsi sina wasiwasi nayo, kwa sababu kama mnavyoona, kwa sisi watu wa pwani tunasema maua yamealika, yameweka maua ya kutosha kama mnavyojionea. Hili ni ua jike ambalo linategemea kuzaliwa tango kama unavyoliona hili hapa. Hili hapa ni ua dume kwa ajili ya uchavushaji. Kwa hiyo nyuki anaweza akaja hapa, akaja hapa kwa ajili ya kufanya uchavushaji, na kama unavyoona hili ni ua jike ambalo tunategemea nalo litakuwa tango tu kubwa. Ni hivyo. Ngoja niwatembeze kidogo muone hali ilivyo katika shamba letu. Kama unavyoona majani yamestawi mengi sana. Tafsiri yake mkulima anapoona zao majani yamestawi, yeye anaamini ndio matunda. Kama hapo unavyoona haya majani yamestawi sana, lakini kila jani chini yake kuna tunda kama unavyoona, kama unavyojionea. Umeona hili likikua nalo litakuwa tango tu kubwa. Hili hapa pia litakuwa tango tu kubwa, lakini pia kuna maua kwa ajili ya uchavushaji. Kwa mfano hapa unaweza kuona huu mche, kwa mfano mche kama huu unaweza ukaona na ukua, mara nyingine huwa nayakata hivi juu. Sababu ya kukata, kwa sababu mche unaendelea tu kukua mrefu, kwa hiyo nimekata hiki hapa na hapa nimekata kwa sababu kuruhusu chakula chote ambacho kilikuwa kinataka kiendelee huku kwenda mbali kiishie hapa kwenye ili tunda, ili tunda liweze kukua kwa haraka. Kama unavyojionea, kwa mfano kama huu pia nimekata. Lakini pia nakata kwa sababu mbili, kwanza isiungane kati ya huku na huku, lakini pia iweze kuzaa tunda kubwa, kwa sababu haya ni matawi ya pembeni. Kwa sababu mtango wa asili yake kwamba kila baada ya jani hapa huwa anaweka tawi ambalo linaweka tunda mbele yake. Sasa ukikata, tafsiri yake chakula chote kinachotoka huku kinaishia tu hapa, na hili tunda linakuwa kwa haraka na linakuwa zuri. Ukiangalia kwa hivi unaona ni namna gani ambavyo majani haya yamestawi. Kustawi kwa majani tafsiri yake ndivyo mazao pia yatakavyokuwa. Kwa maana kila majani yanapozidi kuwa zuri, tafsiri yake na matunda Yatazaliwa vya kutosha, yatazaliwa vya kutosha kabisa. Ndio maana unaona kwa mfano kama hapa, hili ni tunda ambalo linakuja kukua, hili ni tunda, haya yote unaona kama haya yote haya ni matunda, lakini ishara ya matunda inatokana kwenye majani, kwa sababu umeona jani hili kama unavyoliona hili jani, hili jani kazi yake kulisha tunda hili. Jani hili kazi yake kulisha tunda hili. Jani hili hapa kazi yake kulisha tunda hili. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo asili ya haya majani kuwa mapana, tafsiri yake kwamba ni dalili ya kwamba mazao yatazaa ya kutosha. Kama unavyojionea matango yako tu mengi, lakini kwa sababu majani pia nayo ni mengi, yamejificha. Na nakuomba usubscribe katika channel yetu kwa sababu nitakuuploadia video ambayo inaonyesha mwanzo wa kuandaa shamba mpaka hapa ilipofikia. Nitakuonyesha namna gani nyuki wanavyofanya kazi katika mashamba kama haya, shamba darasa. Nitakuonyesha pia, ninaweza nikakusaidia hata kama unahitaji nyuki, ni namna gani unaweza ukapata nyuki kwa ajili ya kuweza kuchavusha. Sio tu kwenye mashamba ya ndani, hata kwenye shamba lako la nje unaweza ukaweka nyuki, aidha nyuki wakali ama nyuki wa pole kwa ajili ya kuchavusha. Asante sana kwa kunitazama, endelea kufuatilia channel yetu, subscribe, comment na like. Asante sana.